Unazungumziaje kauli ya Ally Kamwe aliyosema ambaye mtu anaweza kuirudisha Yanga nyuma ni mtu ambaye ataweza kumsajili injinia, ila nje ya hapo hamna kitu ambacho kitaweza kuirudisha Yanga nyuma?
Ana haki ya kusema kwa sababu utawala wake wa engineer ndio utawala ambao Ally Kamwe anafanya kazi. Unategemea Ally Kamwe atamzungumzaje engineer wakati anajua ndio bosi wake, yeye ndio alomnunulia simu, mnaita nini macho matatu, si ndio? Lazima azungumze yale alivyozungumza, lakini mwambie tu hali. Dar es Salaam Young Africans wamepita viongozi wakubwa. Dar es Salaam Young Africans wamepita viongozi, wamepeleka Yanga group stage. Ni kweli lazima tukiri kuna party ambayo imecheza Engineer Hersi kwenye football. Ameleta changamoto kwenye football. Huwezi ukakataa katika hili. Lakini ukasema mtu akitaka kuirudisha Yanga Dar es Salaam nyuma, Yanga bado iko nyuma. Aliyosema Yanga iko mbele ni nani?
Kutokana na kung'oa kwake mataji katika misimu miwili iliyopita.
Yanga imeanza kuchukua mataji, rais wa Yanga huyu wa sasa akiwa shuleni. Yanga imeanza kuchukua mataji, hata mimi sijawahi kuzaliwa katika huu mji. Kweli sio kweli? Sasa leo cha ajabu kipi katika Dar es Salaam Africa? Cha ajabu Yanga inatakiwa ikacheze sasa group stage club bingwa barani Afrika kwenye wamba huko.
Na unawaambia nini mashabiki wa Azam kwa tukiwa tumeona mechi yao ya mwisho waliocheza ambayo ya shirikisho wamepoteza, unawaambia nini?
Kwanza lazima niseme mwana kulitafuta,
Maana kulipata.
usirukie kupenda penda vitu ovyo. Kuna watu wameacha timu zao kwa maana ya Yanga, kuna watu wameacha timu zao Simba Sports, wakasema sisi tunajitenga tunakwenda kwenye klabu ya mpira. Azam ndio klabu ya mpira, si ndio? Matokeo yake wanaendelea kulia kwenye mitandao, wanalia kana kwamba wamefiwa namba zao, na watalia sana. Kwa nini watalia sana? Kwa sababu hawakukaa na kujipa muda kutafakari Azam Football Club. Ni kweli ndio timu ambayo iko katika ushindani wa kweli kuja kukompiti na Simba na Yanga katika ligi yetu. Ni kweli Azam wako katika nia ya madhubuti kuja kukompiti na Simba na Yanga katika mashindano ya kimataifa. Sasa niseme tu kupitia Shingo TV, kumekuwa na malalamiko mengi ya kuonyesha sana vidole katika Azam, lakini tatizo la Azam lipo, hawataki kuambiana ukweli. Walifukuza walimu wa kwanza wakasema hafai, wakafukuza walimu wa pili wakasema hafai, wakafukuza mwalimu wa tatu atasema hafai, sio? Wakafanya registration ya kwanza wakasema wachezaji hawafai, wakasajili mara ya pili hawafai, wakasajili mara tatu hawafai. Unaona kuingia kliniki kila siku wa watu hawafai. Management ya Yanga lazima ijitafakari, nani ya Azam lazima ijitafakari. Viongozi wa Yanga nani wa Azam lazima wajitafakari. Laiti kama mimi ningekuwa kiongozi mkuu wa Azam, cha kwanza ningetangaza kujiuzuru katika Azam ili kutengeneza heshima kwenye football kwenye nchi. Kuna muda kiongozi unatakiwa ufanye maamuzi magumu ili status yako uliyojenga, brand yako uliyotengeneza isiende kuchafuliwa kwa muda mchache. Management ya Azam imeshindwa kufanya kazi kwenye klabu ya Azam Football Club. Wakati huu management ya Azam ndio inatakiwa itengeneze vizazi ambavyo wanakwenda kuitengeneza Azam vizuri ili Azam iweze kupata fans. Lakini leo mtoto mdogo akilala akiamka analia kwenye Azam, ataendelea kuipenda? Management ya Azam toka ingia madarakani mechi 6 na Yanga wamepata suluhu moja, zote wamepigwa. Kwa maana viongozi wao watakuwa wamekuja tu kwa ajili ya timu moja tu, Simba Sports. Tumeona mwaka jana Simba tumeingia akatukanda nani yule?
Dube.
Dube, si ndio? Tumekwenda mechi ya pili tukapata nini? Suluhu, si ndio? Tukaenda mechi ya tatu akatufunga tena wapi? Mtwara, si ndio? Ndugu yangu alikaa nani Ashimwibwe akasema wao naisubiri nani? Simba, si ndio? Kwa hiyo nataka kuniambia Azam imeumbwa kwa ajili ya Simba nchi. Niwaambie viongozi wa Azam wakae chini wajitafakari. Wanawaumiza mashabiki wao, hawatendei haki wakurugenzi wa Azam Football Club, kwa sababu naamini Azam Group wanatumia pesa nyingi kuwekeza juu ya ile timu. Lakini kwa sababu ya maslahi yao, kwa sababu tu kuna kitu kimejificha katika mioyo yao, wanakwenda wanaipigisha shoti Azam. Huwezi kuniambia Azam anafungwa na timu kutoka Ethiopia katika uwanja wa Chamazi Complex. Mimi nilikuwepo shahidi siku ile. Kwa mara ya kwanza nimesikia uchungu Azam anafungwa kama timu ya Tanzania. Kwa mara ya kwanza imeniuma kuona timu iliyotoka sehemu ambapo mimi nakaa Mbagala inafungwa na timu ambayo haina hadhi ya kuifunga Azam.
Namheshimu sana kiongozi wa Azam, mtendaji mkubwa na Popat. Ni kakaangu, ni mtu mwenye maadili, ni mtu mwenye weledi, lakini nimuombe sana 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 Popat ajitafakari katika hili. Alipewa dhamana kuitengeneza Azam, nafikiri katika lugha nyepesi imemshinda Azam Football Club. Mwaka jana Azam inatolewa kwenye shirikisho, kiongozi Popat. Mwaka huu Azam inafungwa Chamazi Complex, inatolewa kwenye mashindano ya shirikisho, kiongozi Popat. Popat why? Kwa nini Azam kila siku inaondolewa katika kiwanja chake? Maji ya kwao, mageti ya kwao, dressing room za kwao, magari ya kwao. Kwa nini Azam inafungwa Chamazi Complex? Popat ajitafakari. Tunamkubali kiongozi wa mpira, tunamkubali mpira, lakini anajua, lakini tumuombe sana Popat ajitafakari. Anawaumiza sana mashabiki wa Azam, na Azam inashindwa kupata mashabiki kila ukicha. Mashabiki wanaikataa Azam, wanarudi katika timu zao za asili.
Okay, katika msimamo wa ligi una magoli 4 na una pointi 6. Mtani wako ana magoli na mechi moja. Unazungumziaje performance ya mtani wako katika ligi ambapo kesho anaenda kucheza na JKT?
Kwanza ligi ni marathon, ni mbio ndefu ambazo kuna timu 16, ukitoa moja maana yake kila timu inahitajika kucheza mechi 30. Hivi sasa tunazungumza Simba amecheza mechi 2, Dar es Salaam Africans amecheza mechi moja. Si wakati sana wa kujadili kwa sababu ligi naamini kwamba ni marathon, tusubiri muda utaongea.
Unauzungumziaje ubora wa mtani wako Yanga Sports Club katika mechi zake alizocheza hapa karibuni?
Kwa mechi ambazo alicheza kaonyesha ubora, kwa hizo mechi ambazo alizocheza. Hizi ambazo unazungumzia hii mechi ambayo alicheza na Djibouti. Lakini mechi aliyocheza na Simba kuonyesha ubora kule Tanga, kwa sababu tumekutana, tumewakanda, sisi tumechukua ngao. Maana yake sisi tulikuwa bora zaidi kuliko wao. Lakini chukua nafasi hii niwaambie sana watani, mashindano ya watoto wadogo yameisha. Mashindano ya preliminary yamekwisha. Huku wanakwenda kwenye mashindano kukutana na wakubwa ambao wanajua thamani na ukubwa wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ninachoamini siku zote kuna mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika na kuna mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga wametoka katika mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika, wamefanikiwa sasa wameingia katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mashindano ambayo kwa kupitia msemaji wao takriban miaka 23 Yanga hajawahi kucheza group stage katika hayo mashindano. Maana yake unapozungumzia miaka 23 iliyopita, unazungumzia mara ya mwisho Yanga kuingia katika haya mashindano 1998. Kumbukumbu inanijia 98 wakati Yanga wana qualify, walikuwa na mwalimu mmoja almarhum ameshatangulia mbele yake, alikuwa anaitwa Tito Mwaruvanda. Anawapeleka Tito Mwaruvanda group stage, Yanga wanamwacha Tito Mwaruvanda, wanakwenda kumwa.